Madini.com.
Si mle mle.
PichaLinaanza.
Oh yes, PichaLinaanza na kuendelea pale tulipoishia. Rais Kennedy yuko madarakani, ni katikati ya ule mzozo wa makombora ya nyuklia ambayo yalikuwa yamewekwa ndani ya Cuba. Ulikuwa ni mzozo maarufu sana, ambapo rais anawaacha washauri wake na kila mtu aliyemhitaji kisheria ndani ya ikulu, na anawasha gari lake kuelekea kwenye mtaa mmoja ndani ya mkoa ama wilaya ama tuseme jiji la kiserikali Washington DC. Huu mtaa una watu wasiojulikana. Hawa watu wasiojulikana wanakutana kwenye nyumba moja, na hiyo nyumba ndipo ambapo Razi Mtamaduni anatuambia nini ambacho kilijiri. Picha linaendelea na Razi Mtamaduni akiwa visiwani Zanzibar.
Allen Dulles naye alikuwa jirani wa eneo hili, Q Street, nyumba namba 2723. Huyu mwamba stori yake na matukio yake akiwa mkurugenzi CIA wa muda mrefu zaidi, ni mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa katika historia ya ujasusi wa Marekani. Aliitwa mwenda zake 1969. Dulles alihudumu kama mkurugenzi wa CIA kutoka mwaka 1953 hadi 1961 alipotimuliwa na Kennedy kwa kufeli kwa jaribio la kuvamia Cuba, Bay of Pigs, kipindi ambacho shirika hilo lilihusika katika operesheni nyingi za siri ulimwenguni kote, hasa wakati huu wa vita baridi. Majaji wakuu wa mahakama walikuwa hapa pia. Hata Rais Kennedy alikuwa na geto maeneo haya. Ni watu chini ya 100, lakini wanaruhusiwa kuamua chochote kuhusu vita au chochote kuhusu nchi. Bunge ndicho chombo kinachotambuliwa kisheria kufanya mijadala na maamuzi kama haya, lakini rais alikuwa amekuja kuyaleta hapa Georgetown kwenye house party ya watu wazito vivuli wasiojulikana kisheria na hawafungwi wala hawawajibiki kivyovyote na maamuzi yoyote watakaoyaamua. Hawa ndio deep state. Walianzaje? Kwanza elewa hivi, shirika la ujasusi Marekani lilianza kama kitengo maalum cha kutumika wakati wa vita tu. Yaani vita ikiisha hakuna haja ya kupoteza pesa na muda kwa watu ambao watakuwa hawana shughuli ya kufanya. Waliitwa OSS, yani Office of Strategic Services. Ilianzishwa mwaka 1942 wakati wa vita ya pili ya dunia chini ya uongozi wa William J. Donovan. Wanamuita Wild Bill. Baada ya vita ilitakiwa ifungwe. Na hapa ndipo wakaibuka wanasheria na watu wenye ushawishi kwenye serikali na kushauri inabidi USA iwe na uwezo wa kukusanya siri za kila pembe ya dunia ili kuepuka mashambulizi yoyote yanayoweza kutokea. Kilichozipa hoja nguvu zao ni shambulio la Disemba 1941, inaitwa Pearl of Harbor. Ni kambi ya jeshi la maji Marekani iliyopo kwenye kisiwa cha Oahu huko Hawaii. Tarehe 7 Disemba 1941 ilishambuliwa na vikosi vya anga vya Japan katika tukio lililosababisha Marekani kuingia rasmi vita ya pili ya dunia. Shambulio hilo liliharibu vibaya meli za kivita, ndege za kijeshi na kusababisha vifo vya wanajeshi na raia wengi wa Marekani. Utakumbuka miaka mitatu baada ya hapo, yani 1945, Japan akala kitu chenye ncha kali akasarenda. So maamuzi yote ya operation za CIA dunia, ikiwepo maarufu Afrika Mashariki ya kumuua Patrick Lumumba wa Kongo na mapinduzi mengi ya nchi za Afrika na Uarabuni, yaliamuliwa kwenye hizi house party na sio kwenye channel rasmi za serikali. You can see deep state ni watu wenye madaraka serikalini, lakini kwa mfumo wa serikali hawawezi kufanya kazi pamoja. So wameamua kuunda grupu lao nje ya mifumo rasmi ya kiserikali na kutumia power ya umoja wao na vyeo vyao, pesa au connection zao kuamua mambo nyeti ya nchi, na wapo kila nchi duniani. Wanaweza kukupa power au wakakunyang'anya kwa sababu wanamiliki mifumo mingi. Mfano, kuna ambao wana argue kwamba hauwezi kuwa bilionea kwenye nchi yoyote duniani endapo system haijaamua uwe.
Tangu unazaliwa, kwa watu ambao ni watazamaji wazuri, kwa maana observant wazuri, mfumo wa dunia ulivyo, na huu tunazungumzia mfumo wa kiuchumi, wa kisiasa na wa kijamii, unafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kama umezaliwa maskini, umezaliwa mjinga, umezaliwa uendi shule, umezaliwa kwenye mazingira duni, ubaki hivyo hivyo.
Na kama umezaliwa kwenye familia tajiri inayokwenda shule ubaki hivyo hivyo. Kwa ukimwona bilionea pale ujue kwamba kama kweli mfumo ulikuwa haumtaki basi amevunja vikwazo vingi sana. Sasa kurudi kwenye siasa za Trump na Marekani. Trump anasema ana drain the swamp, ana attack deep state. Tunapaswa kufikiria mbele zaidi kwamba kulikuwa kuna deep state inagombana na deep state.
Trump ni bilionea ambaye amefaidika na mfumo alioukuta, ndio maana wanamuita mtoto wa deep state, ambayo ameapa kuiteketeza, aamue mambo mwenyewe.
This is how I will shatter the deep state and restore government that is controlled by the people and for the people.
Huo ni upande mmoja ambao Trump atapambana nao, na kuna wanaoamini majaribio ya kumkosa risasi yanaweza kuendelea hata akiwa Ikulu.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Lakini kwenye maisha yake binafsi, Trump kama bilionea ameshatengeneza maadui wengi. Wengi waliapa kummaliza. Mmoja wao jina lake ni Ankari Michael Cohen. Kama kuna watu wameguswa very personal na Donald Trump kurudi madarakani, basi ni huyu mwamba. Ndiye shahidi mkuu wa kesi karibia zote zinazomkabili Donald Trump, ambazo chupchup zimzuia asirudi tena Ikulu. Bwana Michael alikuwa mwanasheria binafsi wa Trump na aliikinga mishale mingi iliyoelekezwa kwa Trump wakati anaingia madarakani kwa mara ya kwanza 2016. Leo hii ndiye alikuwa kinara wa kampeni ya kisheria ya kumwondoa dengi yake Shishi Doni, ambayo matokeo yanaonekana mtetezi wake hayupo hai. Kwenye hii episodi utaelewa deep kuhusu Trump na kesi zinazomkabili pamoja na maajabu yake ya kurise from power bila kupitia njia rasmi kwenye siasa za Marekani. Michael Cohen amefanya kazi kwa ukaribu na Trump kwa miaka mingi kama mtu wake wa masuala ya sheria. Ujue wale deep state, moja ya nguvu ni udhaifu wowote kisheria dhidi ya mtu, na bilionea kama Trump na sheria za Marekani zilivyo, mwanasheria wako sawa na daktari wako. Siri nyingi za bosi wake za kisheria alizijua yeye. Mwaka 2011 alinukuliwa akiongea na CNN kuhusu nini hasa anafanya kwa Trump. "I protect Mr. Trump. That is what it is. If there is an issue that is related to Mr. Trump that is of concern to him, it's of course concern to me." Akimaanisha yeye na Trump ni damdam kama mwana FA na mabinti.
Mina mabinti damdam.
Je, jahazi lilizamia wapi? PichaLinaanza. 2016 Trump alikuwa ametangaza kugombea urais wa Marekani, lakini alishafanya upididi mwingi huko nyuma ambao ungemchafulia sifa za ndoto yake. Moja ya upididi wa dingi yake Shishi Trump aliufanya way back 2006, ambapo ilisemekana alikwichikwichi na Karen McDougal ambaye ni mwanamitindo wa jarida la Playboy, ambalo kama umepita Cuba utakuwa unajua majarida ya Playboy yanahusu nini. Mwaka huu 2006 Trump alikuwa kwenye mahusiano na Melania ambaye ni mkewe wa sasa, ikimaanisha Trump alichiti, na kwa USA na kacha yao skendo ya kuchiti inaweza kukuponza kama unataka nafasi ya kisiasa. Hapa ndo ndugu Michael alitakiwa kucheza kama Pele. So ndugu Michael akachekecha we, akaona sio kweli, mtu wa kumsaidia huu msala ndugu David. Huyu David Parker, mfanyabiashara na mkurugenzi mtendaji wa American Media Inc, AMI, kampuni inayomiliki National Enquirer na magazeti mengine mengi maarufu USA. Parker na kampuni yake wanafahamika kwa kile wanachoita catch and kill, mbinu ya kununua haki za hadithi zinazoweza kudhuru marafiki zake maarufu akiwemo Donald Trump na kuzizima ili zisichapishwe. Ndicho kilichofanyika. Ni utaratibu wa kawaida na halali kisheria kwa media kununua exclusive ya mtu maarufu au mtu mwenye stori kuhusu mtu maarufu. So Karen alitangaza dau la stori yake dola 150,000 ambao ni zaidi ya milioni 370 za Kitanzania. Akapokea simu ya David wa American Media Inc, akatoa stori, akalipwa chake, ikimaanisha hana haki ya kuitoa popote kwingine. Then Trump alitakiwa kumrudishia ndugu David. Guess what? Doni hakufanya hivyo.
Kutokana na muamala kutosoma, ilibidi ndugu Devi ageuke Belenani kwenye nilipe nisepe. Simu zikawa nyingi sana kwa bwana Michael, akimwambia sitaki kuamini wewe ni tapeli, ila upo nje ya makubaliano.
Sitaki kuamini we tapeli, ila upo nje ya makubaliano. Kama huna useme mi nijue nafanyaje.
Ni wakati huu ambao Michael alijua akichelewa hii story anaweza kuikuta front page, na alitamani Devi amwamini kwamba Trump atamlipa soon. Ukumbuke hayo yakiendelea chini ya maji, huku kwenye media Trump akawa anakanusha vikali tuhuma hizo, hadi Devi naye akicheki news anamcheki Michael like oya oya, huyu jamaa umeongea naye kweli au ananizuga? So ilibidi Michael arekodi kwa siri mazungumzo kati yake na Trump kuhusu kumlipa ndugu Devi maokoto yake. Lengo lilikuwa akamsikilizishe Devi aweze kumwamini kweli Trump anatambua hilo. So Michael Cohen anasikika akimwambia Trump,
I need to open up a company for the transfer of all of that info regarding our friend David.
David, according to sources, is apparently Trump's friend David Pecker, CEO of America Media Incorporated.
Mazungumzo yaliendelea na Trump anasikika akitaka pia kwa sharti kwamba Devi anatakiwa kukabidhi kila material aliyonayo kuhusu Trump.
I spoke to me when it comes time for the financing, which will be...
We listened to it numerous, numerous times, and the transcript makes it quite clear at the end that President Trump says, quote, "Don't pay with cash."
Guess what? Ndugu David hakuona hata shilingi 10 na alikuja kugeuka shahidi wa kesi zilizomkabili Trump.
Picha linaendelea.
Kama nilivyokuambia, yani madinidotcom ni zaidi ya chuo.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madinidotcom. Okay.